Majina Daniel Nawetu K, natoka hapa Lokichar Turkana South, na nashukuru hii mradi ya Tumaini ambayo inatoka kwa UNICEF, na nashukuru kwa hii mradi ambayo imekuja kutusaidia kama sisi Turkana community yetu ambayo tuko na shida mingi katika community yetu ambayo tuko na watoto ambayo wazazi wanatoka katika familia ambayo hawajisaidii, katika familia maskini, katika familia ambaye wengine wamepoteza wazazi wao, wamebaki katika kusaidiwa na majirani ama na familia. Kwa hivyo hiyo watoto tuko na shida na wao kwa sababu wengine kama sawa wasichana wanawaleka mapema ni kwa sababu ya ile shida inawakumba, kwa sababu wengine hawapati malezi mazuri, wengine hawasomi kwa sababu ya wazazi ambayo wanalea hawana uwezo, hawana namna, hawana chakula, hawana pesa ya kuwasomesha, hawana uwezo wa kusomesha. Asawa kama sisi ambaye ni wafugaji. Wafugaji hawajaelimika kwa mambo ya masomo ya elimu. Ndio maana watoto wengi wanaharibika ni kwa sababu hawapeleki shule. Wako na shida kwa sababu hawa ni watu ambayo ni wafugaji ambayo wanaelewa tu mambo ya ufugaji, ambayo wanapeana watoto kuwaleka mapema ni kwa sababu ili wapate mali, kwa sababu ya ile shida ambayo inawakumba katika familia, ili wapate hiyo mali wasaidike nayo. Lakini kwa sababu hawaelewi shida ya mtoto ama mahitaji ya mtoto ama malezi ya mtoto, diposa watoto wengi wanaharibika mapema, wanawaleka kiholela holela, ni kwa sababu wazazi ambayo wanawalea hawajiwezi na hawajui jinsi wanapoelimisha mtoto, wanapolea. Kwa hivyo hapa Turkana tuko na hiyo shida mingi ambayo tunashukuru hii kampuni ya UNICEF aweze kutusaidia, aweze kuingia kabisa kati na aingie na hata kwa community ndani, aweze kuwasaidia kufikia ile familia ambayo hawana uwezo katika vijijini kule reserve mahali ambayo wafugaji wanaishi. Mahali pale kwa wafugaji ndio iko shida mingi, kwa sababu ni watu wa kuhamahama ambayo hawana hata mali ambaye ni mzingi kama masenta ya town ambaye wanapatikana. Ni wale tu watu ya kutembea. Ndipo juhudi yoyote aweze kupeleka hiyo watoto mashule, atusaidie kwa upande ya shule, kwa upande ya kutusaidia kwa wakati ambaye ni ya ukame. Sana sana wakati ya ukame kuna shida mingi ambaye sasa wakati kumekauka hakuna namna, hata mifugo ile wako nazo zinahama zinaenda mahali pengine mbali ambaye inafahamiwa huko msituni, zinapelekwa na wakora, wanabaki bure bila chochote.
Kwa majina naitwa Ruth Saidi ya Washindi. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya kampuni ya CPC sina UNICEF kwa kutusaidia watoto ili wasije wakadhulumiwa. Na watoto wetu tunaomba uwasaidie kwa sababu kuna mayatima, kuna watoto wajane ambao watoto wamelemewa hata wanapoendelea wana haja ya kusoma, lakini wamekosa wa kuwasaidia ili waendelee na masomo. Sasa tunaomba muwasaidie watoto, nasi wazazi tutazidi kuweka jukumu ili wao watoto wasome na tuweze kuwasaidia kuwalea katika malezi mema na waendelee kusoma ili baadaye waweze kutusaidia na baadaye tutaona baraka kwa kupitia kwenu. Na hayo yote ninashukuru, na niko katika mji wa Lokichar nikiwa hapa kanisa la Shiloh Pentecost.
Kwa majina ni Daniel Nawetu K, na mimi ni mkaaji wa hapa Lokichar, natoka hapa Lokichar Turkana South, na pia natoka katika kanisa la Shiloh Pentecostal Church hapa Akide Plaza, na pia nina kwa majina ni Daniel Nawetu K, natoka hapa Lokichar Turkana South, na pia ninashukuru kwa sababu ya hii msaada wa Tumaini ambaye inatoka kwa kampuni ya UNICEF CBC.
Nashukuru sana kwa makala ya Tumaini ambayo tunasikiliza kwa Eshami Radio kwa ajili ya mafundisho ya watoto wetu. Tumepata kuelimika sisi kama wazazi, tumejua kwamba sisi pia tunadhulumu watoto wetu, Lakini sasa kwa ajili ya hii makala ambayo ya Tumaini ambayo imetuletea kutokea kupitia kwa Echami Radio, tumeweza kujua kwamba mahali ambayo sisi wazazi tumeregea na tumeweza kwamba tuweze kujirekebisha na kuweza kuendelea kushikilia watoto wetu kwa upande wa shule na masomo waendelee. Sisi tunashukuru na Mungu awabariki.
Kwa majina ninaitwa Nicholas Seregai. Mimi ni mkazi wa hapa Turkana, mahali inaitwa Lokichar. Nasema asante sana kwa makala ya Tumaini kwa kuelimisha wazazi wetu kwamba vijana wanafaa wafaidike. Nashukuru sana kwa kuleta mambo kama haya. Sana sana kwa vijana kama wasichana. Ninahisi uchungu sana kwa sababu hao ndio wanadhulumiwa sana. Hao ndio wanafaa hata wafaidike sana kwa sababu hawana nguvu ama uwezo. Mbali inatakana wazazi washikilie watoto kwa karibu sana. Na naomba serikali isaidie watoto wapate elimu, wapate maslahi yote chenye wanataka. Na nashukuru sana HM Radio kwa hayo. Mungu awabariki.
Mimi naitwa Peter Rogi Orupe, mimi ni Assistant Chief huko Katilu Sub-Location. Hii kipindi ya watoto nasema kwamba iendelee, kwa sababu tunataka pia watoto wasome ili wapate elimu ya mapema. Hatutaki mambo ya watoto kupata mimba mapema. Tunahitaji ya watoto wasome ili wawe watu ambao watasaidia jamii kwa mambo ambayo yanakuja baadaye, kwa sababu kuna wazazi wengine ambao wanafanya watoto wanaoleka mapema, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi ambao wanafanya hii mambo ili wapate mali kwa ajili ya wasichana wetu. Hatutaki mambo ya waraia wetu ama wale wazazi kutumia watoto kupata nini? Kupata utajiri. Hatutaki mambo kama hayo. Sisi kama serikali, sisi kama wale washikadau wa serikali, hatutaki mambo kama hayo ipate kuendelea. Tunahitaji hiyo mambo ikome ili watoto wachanga wa miaka 13 ili wapate kusoma, wapate elimu ya kutosha. Nashukuru sana HM Radio kwa sababu ya kuleta elimu kama hii ili kupatia watu wetu wapate kuelewa mambo ambayo yanaendelea, ili Turkana yetu kama Turkana South tunahitaji pia mambo kama hii ipate kuendelea, na wazazi watapata kujua kwamba mambo kama hiyo itapata kukoma. Asante sana.
Mimi naitwa Ali, nasikilizanga Echami Radio, napenda makala ya watoto ya Tumaini, napenda inatuelimisha sana.
Majina ni Kilini Arega, napenda kusikiza HM Radio, kusikiliza makala ya Tumaini ya kuelimisha watoto.
Kwa majina naitwa Juliet na nasikilizanga HM Radio. Napenda makala ya Tumaini ya watoto.
Majina naitwa Sheila, nasikilizanga HM Radio. Napenda makala ya Tumaini ya watoto.
Kwa majina naitwa Linda.
Sauti.